Abdalla. Hello. Mwanangu vipi bana Abdalla? Wala vipi Mombasani? Mimi ni sasa ja Nairobi kitambo last week hiyo. Mwanangu nilitoka na swara. Nilitoka na swara yale we nawe. Do. Mwanangu si mimi kanipeleka pale. Kanipeleka kale Mukunda. Mukunda. Ni Mukunda. Pale kwenye ile klabu ya pale sasa tukazikwa yule msichana bwana kaniibia bwana. Si ukaniambia bwana yule mrembo yule. Si tukaingia pale mwanangu kwenye rumi yale na ile nguo yangu ya kibarua yuanipata. Sasa kanielewa naelewana na yule mwanadada kipusa yule. Kidoso kaniambia takaelewana tuende hiyo kwenye kiwanja ya raundi moja ya 300. Sasa kasema 300 tukaingia kwenye rumi pale. Tukaelewana 300 bwana. Sasa mimi kumaliza hii jamaa yuwakuja na mabonsa bwana, nilisema 1000. Si sasa kwa wakasema unasikia Abdalla? Wakasema ati oh, wewe sasa unawacha hii nguo ya kazi juu wewe una bwana yule mrembo kaniibia pale Mukunda. Hapo Mukunda kwenye hiyo klabu hiyo. Akanisema wakachukua overall yangu ile kwenye ile gwanda yangu ya kazi bwana. Yule msichana mbrown yule midigu yule Abdalla. Si nilienda kununua pale yule kwa lipa mdogo mdogo ya wasichana wale wa kusimama hapo. Unakumbuka yule msichana mbrown? Yule kaniambia wewe watoka bara, mimi napenda ndevu yako haya yale. Bwana, kafanya mfano kabla mfano kajanifanyia bwana, mimi nilirudi Nairobi bila hata overall hiyo. Bwana kama umempata pale, kama bado yuwasimama pale bwana, nilitoka Mombasa na huyu mtoto alikuwa kitu mwanangu, yuwabeba kweli utamu wa uji kutingiza bakuli yale. Mi kumaliza kutingiza bakuli wasema ati ameongeza bei bwana. Bwana, sasa msichana akachukua hiyo nini, akachukua overall bwana. Na kweli hiyo bei yao inakuanga hivyo. Bwana Nairobi tumezoea pale bwana nini. Najua ukikuja pale Adhusi pale ya Nairobi kuna 300 300 pale. Iko inange ndio hiyo expensive kidogo. Ya watajiri pale. Lakini pale Mukunda bwana msichana bwana ile bibi hata tulilala kwa kitanda yale ndogo ya 2 by 6. Anatafutia 1000 bwana. Wakanisitua bwana ati wewe watanisitua wakaniambia unajua tutakuletea majini. Tutakuletea majini. Ah, mimi nikasema wacha overall ibaki. Vile alisema tu. Sasa unajua hiyo kazi, hiyo quotation haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo kabisa. Ilikuwa simiti kama 4. Simiti 4 hivi. Na hapo sasa simiti 4 haikuwa imetesa. Simiti 4.
Yaani unataka kuniambia over.
Ngoja kidogo mkubwa, ngoja kidogo acha niandike hiyo quotation nimalize.
Hey, yes, I tell you.
Lensa, kwani nani amekukasirika huko nje?
Yaani unataka kuniambia overall yako ulisema imepotea, imebaki huko Mombasani na kumbe ilichukuliwa kwa Si nimekusikia ukiongea hapa.
Nani amechukua? Nani amekuambia?
Si nimekusikia ukiongea hapa.
Sasa unanipiga kofi aje?
Si nimekusikia ukiongea hapa, unanibeba ufala aje?
Why you raising your hand on your husband?
Unanibeba ufala aje mimi? Unanibeba mimi, unanibeba ufala.
Lensa, you are raising your hand on me.
Nimeres na nitares baadaye. Nitares baadaye.
Kwani nani amekwambia hiyo story?
Yaani unanidanganya ulikuwa umeacha overall Mombasa.
Nani amekwambia nipeleke huko nimuulize kama alinio? Nani alikuambia?
Eh?
Nani alikuambia?
Nani ameniambia nini?
Nani amekwambia niliwacha overall kwa live?
Si nimekusikia ukiongea na Abdalla hapa. Si nimekusikia ukiongea na Abdalla hapa, Wuodwa.
Na si wewe ndio umesikia nikisema mambo ya simiti hapa.
Hey, hawa. Yaani mimi unaenda Mombasa hadi unicheat.
Abdalla mgani?
Mimi Lenser, unanicheat.
Sasa nakucheat wapi?
Nyasachiel nakuacha, nakuacha.
Nakucheat wapi? Unaniacha aje na nicheat aje?
It Nyasachiel today it is over.
Sasa nini imefanyika?
Hii ni madharau gani surely?
Umenipata?
Hii ni madharau gani?
Umenipata? Umenipata? Did you find me with a woman?
Nimekupata ama si nimekusikia? Si nimekusikia Mimi na macho yangu.
Sasa yawa.
Si nimekusikia na macho yangu.
Mimi naongea na foreman, wewe unasema umenipata wapi na unanipata hapa jioni?
Hapana, wacha hii ni yawa. Mimi unani madharau. Mpaka unaenda unachukua msichana mwenye amesimama, unalipa 300 bob.
Nimekumadharau wapi? Lenser, usipewe fitina na wanawake huko nje. Usipewe fitina na wanawake huko nje.
Achana na mimi.
Naweza nunua, naweza pata wanawake na huko hapa.
Achana na mimi.
What am I looking for for a woman?
Achana na mimi. Wodwa.
The big question tonight, what am I looking for?
Yaani hii ni madharau gani? Hii ni madharau gani surely?
Madharau gani sasa? Overall ilibaki kwa train, SGR.
Kwa train gani?
Overall ilibaki kwa train, nimenunua mpya.
Si nimekusikia na masikio yangu ukisema overall ilichukuliwa juu hukulipa 1000 bob.
Sasa kwani hujui Kiswahili ya Mombasa hiyo ya wa?
Unaingia Mombasa hivi kitu yako ni moto moto gani kwa longi?
Ndio maana sitakangi kuenda Mombasa, uelewi Kiswahili sanifu.
Apenzi niki
Nikisema kipusa ni yule kipusa ya hujui kipusa.
yaani nakukalia nani?
Hujui kidoso, hujui kidoso.
Nakukalia nini? Nakukalia nini mimi?
Unajua mkunda? Unajua mkunda? Unajua mkunda? Wewe acha kuleta hiyo story. Kama umeshafikiria vitu zako, unataka kuachana na mtu, you be open, you be open.
Endelea na watu. Endelea na watu wamelala. Endelea, nipatie nini?
Sasa unaendelea, nimefanya nini?
Mimi siwezi hii madharau.
Nimefanya nini?
Hii madharau siwezi.
Where is the madharau? Madharau iko wapi?
Yaani unaingia tu hivi na kitu yako inaishaanza kukuwasha. Unatafuta msichana.
Inaniwasha wapi? Wewe ndio ulipaka pilipili ndiye niwashe.
Unatafuta msichana amesimama kwa bichi. Unatafuta mimi, kwani mimi nakukalia nini? Mimi na kazi nani?
Nakalia nini aje aje aje?
Mimi nakukalia nini yenye ukifika mahali lazima utafutane na wasichana?
Lenser, unajua mimi nafude.
Alafu unanipima kichwa ati overall ilibaki kwa train. Huyo msichana hiyo lodging ya 300 ndio train.
Overall ilibaki kwa train kwa Uhuru Park niliwa.
Saa hii lodging ndio train.
Si tulikuwa tuna repair lodging ya hoteli huko.
Sawa, sawa.
Lenser, njoo mwanangu. Njoo mwanangu.
Repair. Endele.
Usije karibu ndoa.
Karibu ndo ya mane.
Usije karibu ndoa mwanangu.
Wewe ndio umeharibu hiyo ndoa Mombasa, Wuodwa. Si wewe ndio umeharibu ndoa Mombasa?
Sikio la sikia ilisikii ufa. Sikio la sikia lisikii ufa.
Yaani na yawa, na niliambiwa.
We nawe, we nawe. Haya.
Unajua kuna mtu aliniambia akanipigia simu.
Kani kupigia simu gani wewe?
Alafu unaingia huko umevaa hiyo overall.
Kama hujui Kiswahili si unauliza mtu hii wamaanisha nini?
You amaanisha nini mani?
Mimi nimetoka Mombasa ninaongea Kiswahili yake hiyo. Ndio maana sitakangi kuenda Mombasa.
Yaani ukienda kila mahali ukifika kila mahali damu inachemuka tu.
Juu ulimi yangu kubadilika.
Damu inachemuka tu.
Wi damu gani? Damu gani? Mimi naheshimu damu ya Yesu. Hiyo damu ingine yenye unasema usi. Mimi napiga hesabu ya kuleta muunga, nataka nilipwe.
Nipatie fare naenda kwetu. Nipatie fare naenda kwetu woi.
Nikupatie fare ya kuniacha.
Nipatie fare.
Nikupatie fare ya kuniacha.
Nipatie fare narudi.
Acha kuniletea bwana.
Wewe ndio ulinitumia fare nikikuja hapa.
Heri uende mguu ulemee urudi hapa.
Siwezi tembea mpaka Suba uoi. Siwezi teseka kwa njia. Niende na heartbreak pia nifike mguu.
Suba tobor tonyiri beyo. Wanaudhuma kalakala. Mimi ndio nilioa mwenye jadhum.
Nipatie fare uoi. Nipatie fare narudi.
Sasa nikupatie fare ya nini?
Si narudi kwetu.
Kufanya nini?
Sasa mbona unidharau hivi?
Unarudi kwenyu na Christmas haijafika.
Ni Christmas itanipata huko.
Umenipata na mtu. Umenipata na mtu.
Alafu unakana. Unajua hiyo ndio inaniuma hata.
Kukana vipi? Nakana nini? Kama nilikana mtu hapa si ungeshapata. Nimeweka wapi? Nakana ngo.
Yaani unafika Mombasa hivi damu ni moto kweli kweli.
Hakuna damu moto.
Huwezi vumilia.
Joto ndio moto Mombasa, hakuna damu.
Huwezi vumilia.
Ni joto na maji ya chumvi.
Aunge vumilia.
Mi mtu ndio maana sitakangi kuenda kibarua Mombasa. Kiswahili yangu ikibadilika una confuse na uzerati. Mimi wakwambia kidoso, kidoso ni mtu wa kulipa watu.
Nipatie fare uoi. Wacha kunipima kichwa bare.
Nakwambia kiposa.
Wacha kunipima kichwa kabisa.
Usije kaniletea.
Wacha kunipima kichwa uoi. Mimi nimesoma na kidogo na hiyo misomo yangu inanisaidianga.
Sasa wewe yuwasema mimi you are cheating. You are cheating nini? You are cheating nini? Mimi ni cheater. Usije kasema kitu sababu yake ya yale.
Si unipatie fare nitumie fare ulilipwa pesa.
We nawe mwanadada.
Si ulilipwa pesa. Si ulilipwa, wachana na mimi giwe nawe moko.
Lenser, we nawe.
Si ulilipwa pesa.
Sasa mbona you are vipi?
Nipatie 1500 mimi naenda.
Mbona you wafanya vipi?
Mimi siwezi. I can't take it. I can't.
Sasa you alia hivyo vipi mwanangu? Si ni makosa imewafanya mimi.
Mimi achana na mimi. Mimi siwezi ishi hapa.
Mi waenda Mombasa kwa kibarua yuwaleta soko.
Yaani wewe kila time ukitoka hapa lazima ulale tu na mwanamke. Kila time lazima ulale tu na mwanamke.
Mpenzi, ona mpenzi, mpenzi.
Achana na mimi.
Njoo mwanangu. Njoo mwanangu, ni Kiswahili ya Mombasa ndiyo imeni confuse. Sasa Kiswahili naongea kumbe naongea kitu sio ya hii kibarua.
Si hata ungengoja tu na ulienda hapo 3 days, haungengoja.
Sijafanya yale ya mapenzi, sijafanya kwenye.
Haungengoja 2 days. 2 days haungengoja surely.
Sijangona, sijangona, sijangona. Usije kusema nimengona na wanawake, sijangona mapenzi. Sije kafanya hiyo mapenzi na mimi ni yuko hapa. Yuwabeba kweli? We mwenyewe yuwabeba. Sasa niende kwa mwenzi.
Yuwabeba na ulienda kwa yua mwenye yuwabeba kwa zaidi.
Kama dera yuwa nayo, kama nyuma yuwa nayo, kama mbele yuwa nayo, kama kifua yuwa nayo, kama sura yuwa nayo.
Si ulienda na mwenye ameyuwabeba zaidi. Si ulienda na mwenye yuwalibeba ya zaidi.
Sasa mimi mbona yuwaende kuzingia kwenye tatizo lingine?
Ni Kiswahili ndio ule tulikuwa tunaongelelea simiti yale. Mpenzi wangu.
Simiti inachukua overall kwa lodging siku hizi.
Kipusa, kipusa mwanadada. Usije karibu ndoa yale ya Mwenyezi Mungu. Usije karibu ndoa. Mimi unajua yuwakupenda. Yuwakupenda mwanangu. Usije kasikia maneno ya watu.
Maneno ya watu, wewe ndio watu. Si wewe ndio nimekusikia ukiongea hapa. Nimesikia maneno ya nani?
Kiswahili ndio nimechanganya. Badala ya kuita foreman, foreman sijui kuita kwa Kiswahili, nikaita kipusa. Unaona? Mpenzi wangu Kidoso, mimi tazama jinsi tulivyotoka. Tazama.
Nitumie pesa ya nyama.
Tazama. Enda kanunua nyama yale ya kuota. Katumia hiyo kwa M-Pesa.
Nitumie ya kilo.
Ni for better kwa, ya kwa kama ngumu na for better for worse. Ngumu. Ngumu kama ngumu kabisa. Hata iwe ngumu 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 kabisa.
Nitumie pesa ya kilo, wachana na Kiswahili zenye ujui.
For better for worse. Ngumu ama ngumu kabisa.
Na mimi karibu niende, karibu kidogo.
Usije kaenda.
Ilibaki kidogo tu.
Sasa unaenda unazina mwanaume gani?
Ilibaki kidogo tu.
Utapata mwanaume gani yuana ndevu kama yangu? Acha nikutumie kilo. Wewe yualeta vurugu. Yuanezetoa. Yuanezeleza. Mpenzi wangu yale. We nawe, we nawe.
Nitumie ya kilo hapo.
Do kutumia 1000. 1000 yale kanunua kilo tukule nyama. Wacha maneno ya kurukaruka. Yuelewa. Sitawahi enda Mombasa. Juu hii Kiswahili nikirudi naye nachanganya.
Ukienda Mombasa unaenda na mimi, si eti unaniacha.
Tutaenda kwa bichi. We hata yu na katakundu. Yu ana katakundu. Wanawake yuwavaa katakundu wewe. Katakundu yuingia kwenye bolingo. Enda nunue nyama Lenser. Sasa mbona niache yale mlima? Mlima iwa nayo nani iwagusa?